Yaani hii ni kwa niaba ya wanasimba au vipi? Yaani wewe kama mwana Simba unaweza piga makofi. Jina muone babu pale ambao hajaandika jina, bodaboda ambao hajaandika jina, amuone babu Majaa pale.
Hapa ni katika jengo la tawi la Simba Sport Itigi, ambapo jengo hili kama ambavyo naliona bado lipo kwenye marekebisho. Sasa tawi la Simba baada ya kufanya maandamano kutoka kule roundabout, watafika eneo hili ambapo watakuja kufanya mazungumzo kidogo. Mwenyekiti wa tawi la Simba la Itigi atakuwa na kitu cha kuzungumza hapa, ambapo pia atawakaribisha wanachama na wapenzi wa Simba Sport Club kutoka tawi la Manyoni, nao wamekuja kushiriki kusherehekea Simba Day katika tawi la Simba Itigi. Sisi Itigi TV tutakutembeza kila mahala, lakini hapa pia kumbuka tu kwamba mwenyekiti wa tawi la Simba Itigi atafanya mazungumzo mafupi na kuwakaribisha wageni kutoka tawi la Manyoni. Endelea kuungana nasi Itigi TV kila sehemu ambayo tutakuwa tunatembea na tawi la Simba Itigi, basi tutaweza kukujuza kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
Simba, ndugu zangu, nikushukuruni sana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo limetokea kwa siku ya leo, na nitambue ndugu zetu kutoka Manyoni ambaye ni jirani mwema kabisa. Kwa kuliona hilo tumeweza kwenda sisi mara mbili na wao wamekuja leo. Niombe kuambieni wana Simba, karibuni sana kutoka Manyoni. Sikutaka kuwakaribisha wakati mko barabarani, sio nyumbani kwetu kule, ndio maana sikutaka kushuka hata kuja kuwapokea. Ni kwamba nilijua tuna nyumbani kwetu ambapo yatupasa tuseme ya kwamba karibuni, na hapa ndio nyumbani kwetu. Hapa tulipo ndio tawi letu la Simba Itigi, ambapo tunawaambieni tufanye jambo fulani, tuandae nguvu fulani. Hili ndio eneo letu, na hapa mlipo ni nguvu ya wanasimba wa Itigi, ambayo nguvu hii ilianza na shilingi 1000. Na hapa tulipo leo naona tuko hapa, bado kuna geti mbili na uwanja ni mkubwa ambako umefika kwenye ile fence ambayo imejengwa kule, unarudi nyuma. Tunachokiongea nafikiri mtakutana na baadhi ya mambo ambayo mambo hayo yanaongea geti mbili, mtambue kabisa ni hizi hapa. Mkiambiwa kuna kuta mbili, kuna ukuta wa kukata hapa na kuna ukuta wa kupita huku nyuma. Mtu akitaka kuingia kwenye eneo letu atatumia mlango huu ambao nimesimama hapa. Ni nguvu ya wanamanyoni ipo, na pia ni nguvu ya wanaitigi ipo, na nguvu ya wale ambao wanaona kwamba hawako kwenye mrengo wa aina yoyote pale ipo. Ipo kwa sababu gani? Ipo kwa sababu tuna slogan ya kwetu ambayo inasema Simba nguvu moja. Yeyote ambaye ni mwana Simba, awe amejiunga au hakujiunga, atambue ya kwamba nguvu yake iko hapa. Ukisha kujua kuna nguvu yako iko hapa, ni lazima utaweza kulinda harassment ya aina yoyote ile isiweze kutokea. Kwa hiyo nafikiri ndugu zangu wageni wana Manyoni ambao tunakutana kutana hapa, ndio nyumbani kwenu. Kwa hiyo mkikatiza sehemu hapa ndio nyumbani kwenu. Tukikwambieni weka mfuko wa simenti ni kwa ajili ya nyumbani kwenu. Tuna ujirani mwema. Juzi tumetoka kukarabati pale, leo tutakarabati hapa na kesho kutwa tutakarabati kule. Sasa tukifanya hivi nguvu moja haiwezi kuwa mtu kafanya kidole hivi asema nguvu moja. Lazima vidole vingi viweze kuunganika ndio vitakuwa ni nguvu moja.
Kwa hiyo nafikiri tuko sawa sawa. Kristiani naona Simone au kasimamia wapi? Kristiani kama mwenyekiti, kwa sababu tuna mzee wetu hapa na katibu yupo, Beni njoo na nani? Na mzee wetu mzee Alamtara, kwa maana nimesema karibuni, simama hapa mzee. Nimesema karibuni, lazima muitikie asante. Kwa hiyo hawa, huyu ni mlezi, huyu ni katibu wetu Mr. Ben. Kwa hiyo nafikiri katika hili kuonyesha kwamba sisi ni wamoja, natamani wote mje hapa, lakini kwa sababu kisehemu ni kidogo, tutasubiria hapa hapa. Mwisho wa siku tutageuza gari, tutaenda moja kwa moja mpaka mitaa ya social. Kwa hiyo nafikiri kweni na amani. Hii ni shughuli itawachosha tu, haina namna, itawachosha tu na mtalala mmechoka. Mwisho wa siku mtasema da, nimelala miguu inauma, kwa sababu tuko sawa sawa na tuko na Eze. Eze njoo hapa, Eze njoo hapa, piga magoti hapa chini. Eze ni mtani, ni mtani anayejitambua, ni mtu ambaye hana nongwa na mtu. Kuungana na sisi imepelekea, imemletea nongwa hata kwa ndugu zake. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumtenga kwa sababu tunajua nini maana ya utani. Huyu ni mtani wetu, hatuwezi kumnyanyapaa. Sisi ni watani wa jadi wa michezo na si maadui wa jadi katika michezo. Kwa hiyo Eze, jiachie kwa namna unavyotaka. Hapa ni nyumbani kwenu vile vile. Nikaribishe kwa kifupi kabisa, wakati wanaandaa mipango yao, tumieni nguvu kama ya mwenyekiti ili ionekane kwamba ikiwa hatuna vifaa tuna uwezo wa kuoperate vile vile. Msikae kizungu sana, mkawa na renare sana, kikosekana kitu hichi hakuna bwana, hakuna kitu. Piga sauti, tumepewa na Mungu na afya zipo, lazima mambo yasikike hata kama kitu hakipo. Niseme karibuni wana Manyoni, karibuni wana Itigi, karibuni wote ambao mnaona kwamba mlikuwa pembeni hamueleweki eleweki vizuri, njoni hapa. Tutawapokeni na tutaenda pamoja kama tulivyosema, ni Simba nguvu moja. Kwa hiyo nimkaribishe mlezi wetu aanze, kisha katibu atafata. Karibu, tumie energy kama ya mwenyekiti. Asante sana.
Simba nguvu moja. Itigi safi. Simba Itigi mpo? Jamani, sisi wana Manyoni tumefarijika sana kwa mapokezi ya leo ya siku ya Simba Day Itigi. Sisi kama wana Manyoni tumejifunza mengi sana kutoka kwenu na tutaendelea kujifunza sana. Hili somo litazidi kuendelea kama alivyosema mwenyekiti wa Simba Itigi, tushirikiane kwa pamoja kuweza kujenga Simba yetu. Na Simba haiwezi kujengwa na wanaitigi peke yake, inajengwa na wana Simba wa Manyoni, wana Simba wa Itigi. Kwa hiyo tusisite kutoa michango kama jengo letu halijakamilika, kama ofisi zetu haijakamilika, tuwe tunashikamana katika kutoa michango. Pia niwashukuru sana wanaitigi kwa ile safari mliofika Manyoni, mmetufariji sana na tumeshaanza ukarabati wa ile ofisi yetu. Nafikiri ndani ya wiki mbili ofisi itakuwa imeshakamilika na tutaitupa kwenye grupu, mtaiona. Baada ya kusema hayo, nasema Simba tuko pamoja.
Karibu kiongozi.
Simba ubaya, sijasikia ubaya. Matumaini hapo. Manyoni na Itigi ni mtoto baba mmoja mama mmoja.
Asante sana.
Nina imani yameongea yametosha, tuko pamoja kwa kila hatua. Karibuni sana na tumekaribia kwenu.
Simama useme neno ya kwamba sisi hatuwezi kukunyanyasa kwa hali yoyote ile.
Simba daima mbele. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wana Simba, awali yote kwanza mimi nashukuru, nawashukuru viongozi wa tawi hili, lakini pia nawashukuru wanachama wote kwa ujumla. Yaani wamezidi kunionyesha thamani yangu kwa umoja wao na upendo wao, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, kwenye moja ya tawi ambalo linanionyesha upendo mkubwa, usikute kwingine hata siupati, lakini kwenye tawi la Simba naupata. Ninayo furaha kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana sana sana. Kuna kauli inasema maendeleo hayana kilichofanyika hapa, nafikiri kwa mkoa mzima wa Singida inaweza ikawa ndio tawi la kwanza
Chama. Yeah.
katika halmashauri yetu ya wilaya ya Itigi. Hakuna la kupinga, vitu vinaonekana. Kwa hiyo jivunieni kuwa na viongozi ambao Wanatambua umuhimu wa wanachama wao. Sina mengi ya kuongea, nitaongea mengi zaidi, lakini kwa leo niishie hapa. Nawashukuru sana.
Tunashukuru sana. Nafikiri ni wengi wa kusema, tukomee hapa na nafikiri tuko mbioni. Wakati wanahangaika kuweka mitambo yao sawasawa, basi mwanze kutafuta mwelekeo wa kugeuza ili tuweze kukamata barabara kwa ukaribu, ili tufate taratibu ambazo tumewekewa. Lengo na makusudi, tunataka watu wachoke, hatutaki mtu avunjike japo kucha yake. Sio nataka mtu achoke tu, kuvunja kucha ni haramu. Sivunje mtu kucha ya mtu. Kwa hiyo nataka mtu aseme miguu inaniuma kwa mserebuko wa jana, lakini sio ukucha umevunjika, no. Kwa hiyo zingatieni usalama wako na wa mwenzio vile vile.
Karibu St. Augustine Pre and Primary School, mahali ambapo malezi bora hukutana na elimu bora. Tunapokea wanafunzi wa dini zote huku tukilea watoto katika maadili ya kidini na mafunzo ya kiroho yanayojenga tabia njema. Ada zetu ni nafuu sana. Huduma ya kwanza inapatikana kwa wanafunzi wote, huku hospitali kubwa ya shule ikiwa mbioni kuzinduliwa. Kuna bustani ya kilimo kwa wanafunzi kujifunza kwa vitendo, mafunzo ya ufundi wa magari kwa watoto kwa ajili ya kujifunza stadi za maisha. Shule ina duka lenye huduma na mahitaji yote muhimu. Shule ni ya kutwa na bweni, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi, chakula bora chenye lishe kamili kwa afya na ukuaji. Wasiliana nasi leo kwa namba zifuatazo: 0755 420 859 au 0764 610 475. St. Augustine Pre and Primary School, education is the compass for the better future.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.